Mtazamaji popote ulipo, hujambo? Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, ikiwa ni tarehe 22 mwezi ukiwa Februari 2017. Tumekuandalia taarifa kutoka sehemu mbalimbali kando na zile ambazo tumekuwa tukizifuatilia kuanzia nyakati za usubuhi. Karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, vinara wa vyama tanzu ndani ya vuguvugu la NASA hatimaye wametia saini mkataba wa maafikiano kubuni muungano rasmi utakaotumiwa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Vinara hao Raila Odinga, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka wameafikia nguzo saba watakazoangazia ikiwemo kukabiliana na ufisadi na vilevile kuimarisha ugatuzi.
We now turn to the very critical aspect of this coalition agreement that speaks to a question that is on every Kenyan's mind: how we will deal with corruption. In this coalition agreement, we have committed ourselves to a code of conduct that sets the bar higher than has ever been set in this country. This code binds all of us and all the people who will be elected on the NASA platform and those appointed by the NASA government to the following. We shall not do business with the government either directly or indirectly. We shall not tolerate conflict of interest between public and private affairs. Every one of us will disclose their financial interests on appointment so that we ensure that there is no potential for personal benefit from the policy decisions that they make. We shall demand of our members and appointees to take moral and political responsibility for misconduct, failing which they shall stand dismissed. What we are saying here is that NASA government will have zero tolerance to corruption. No ifs, no buts. There will be no sacred cows in the NASA government.
Naam, ndio hali ilivyokuwa mapema hii leo wakati wakitia saini viongozi hao ambao wanajumuisha muungano huo wa NASA. Mtazamaji, taarifa ambayo ilikujia kwa njia ya moja kwa moja kuanzia leo mwendo wa mchana. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, ni kwamba viongozi wakuu wa chama cha madaktari nchini KMPDU walifika mbele ya kamati maalum ya afya bungeni, huku swala kuu likiwa ni tofauti ambayo inaendelea kwenye mkataba wa maelewano kati ya muungano wa madaktari na serikali. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Ouga Oluma, walielezea kamati hiyo ya wabunge sababu kuu na namna majadiliano kati yao na serikali yanavyoendelea.
In number 6 of our petition, we are asking for conditional grants to the counties in especially catering for personal emoluments of our staff, the professionals in health sector. Because as we realize, money given to counties as lump sum, then they decide to distribute in different sectors. Sometimes they take money meant for salaries to use in doing other projects like paying tenderers and doing other projects like building roads. That's why in some counties we have had doctors go for 6 months without salaries, and yet the national government has released money meant for salaries, but yet it is diverted to do other projects in the county. So if money meant for salaries could be protected and given to counties as conditional grants so that it can serve the purpose it is intended for at that particular stage. We also note that for a long time, whenever doctors ask for review of their terms of service, they are constrained by the existing structures in the civil service, whereby we are informed that whatever we are asking for falls outside the structures and they will distort the structures. And I want to go on record that when we met the head of state as a union, there was a commitment that we could be given a different grading structure which is unique for the doctors.
That will enable doctors to negotiate their terms without necessarily distorting the existing mainstream civil service structures.
Indeed, even in a court dispute that we had over the same CBA, the court had noted that the union has been frustrated to an extent that parts of the constitution have been violated. And part of our prayer then is that ending this stalemate means that the committees that are here, that's the Committee of Labor and the Committee of Health, should come out very strongly as representatives of Kenyans to hold accountable the employers of doctors in public sector, which is the government, that they have to demonstrate good faith. The fact that this strike has been going on for the last 80 days means that good faith is lacking. And we know that Parliament is a strong voice of Kenyans, not just in making laws, because you represent Kenyans who are the ones that are suffering. We know that you can solve this problem at very many levels. We know that you can hold accountable both the national government ministries and the county governments to come to the table with clean hands and to engage towards a solution, not on sideshows.
Na mtazamaji, hao ni viongozi wakuu wa chama cha madaktari humu nchini ambao walikuwa mbele ya kamati maalum ya afya bungeni, kikao ambacho kinaendelea hivi sasa, ambapo kamati hiyo ilikuwa pia mapema hii mwendo wa mchana hii leo walikuwa wana pia fanya mkutano na viongozi wakuu katika baraza la mawaziri wakiongozwa na mwenyekiti wao ambaye ni gavana wa kaunti ya Meru Peter Munya, na vile vile gavana kutoka kaunti ya Kisumu Jack Ranguma. Na kwenye muda mfupi tu ulioisha, mtazamaji, pia viongozi wakuu katika ile kamati maalum ya uratibishaji wa mishahara katika serikali SRC wakiongozwa na Sarah Serem pia walikuwa pia wakipeana mapendekezo yao. Kumbuka kuna bado utata ulikuwa unaendelea, na kitakachofuata kwenye muda usiokuwa mrefu tutakwenda moja kwa moja katika vikao hivyo ambavyo vinavyoendelea hivi sasa, ambapo upande wa serikali hapa tukizungumzia Wizara ya Afya ndio amefika mbele ya kamati hii maalum ya bunge kuhusiana na swala la afya, kiongozwa na Cleopa Mailu na vile vile katibu wake ambaye tayari amewasili katika kikao hichi ambacho kinatarajiwa kuanza wakati wowote katika ukumbi wa kaunti. Mtazamaji, tutakwenda baadaye kidogo tu tuweze kufuatilia pia kinachoendelea kwenye kikao hichi. Kumbuka ni kikao kati ya kamati maalum ya afya bungeni katika ile hali ya kutafuta uwiano, masikizano na hatimaye madaktari kupata kuelewana na mwajiri wao ambao ni Wizara ya Afya kwenye mgomo ambao siku hii ya leo kama sijakosea umeingia siku yake ya 80. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kuhusiana bado kwenye mgomo huo huo, mtazamaji, na tunaarifiwa kwamba zaidi ya wauguzi 500 kutoka kaunti ya Kilifi walifanya maandamano hadi katika afisi ya gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi kumtaka wahutubie kuhusu maslahi yao. Wauguzi hao wanateta kukosa kupandishwa vyeo na vile vile zaidi ya miaka 10 sasa baada ya kufanya kazi hiyo, huku baadhi wakidai kulazimishwa kuhudumu muda wa miezi 6 ya kuchunguzwa kabla ya kuajiriwa, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Wakizungumza na wanahabari katika uwanja wa Karisa Maitha, wauguzi hao wanasema wamefanya mazungumzo na idara ya afya kwa miaka 2 bila mafanikio. Wameapa kutorudi kazini iwapo masuala yao hayatashughulikiwa. Mgomo huo unafanyika wakati ambapo mgomo wa madaktari kote nchini ukiingia siku yake ya 80 hii leo.
We have staffs here who have worked for the last 10 years without promotions. They have been working on probation for more than 6 months, which is against the law. And we have sought the Department of Health to sort these issues for the last 2 years and are not able to do it. So today we have decided to see the governor as the county executive officer so that we are able to address, he is able to address us over the issues.
Tunamuomba Mheshimiwa Gavana Bwana Chief Malingi na Bibi Fondo ambaye alichukua nafasi ya County Secretary, tunataka vilio vyetu tafadhali mvisikize. Wananchi wanateseka kule nje, na kama takuwa ni hali ya mchezo wa paka na panya, basi Malingi ni aende, Kingi pia aende.
Itakumbukwa mtazamaji, hapo jana wahudumu katika vyumba vya kuhifadhia maiti pamoja na maafisa wa kliniki pia wao walitishia kugoma. Tukiwa bado kwenye taarifa hizo za mgomo, ni kwamba maafisa wakuu ambao wanaosimamia kliniki pamoja na maafisa kutoka kwa maabara katika kaunti ya Embu nao pia wamesimamisha shughuli za kazi kuanzia hii leo. Maafisa hao ambao wanahudumu katika hospitali ya Embu Level 5 wamegoma kulalamikia kaunti ya Embu kukosa kuwalipa marupurupu yao na hata kuwapandisha daraja. Maafisa hao wamedai kuwa maafisa wakuu wa kaunti ya Embu wamewatelekeza na hata kukosa kushughulikia changamoto zao. Wakizungumza nje ya makao makuu ya kaunti ya Embu, wawakilishi hao wamesema kwamba kinyume na madaktari na wauguzi wanaopokea marupurupu ya shilingi 20,000, wao wamepuuzwa. Zaidi ya wafanyikazi 2,000 kaunti ya Embu bado hawajapewa nyongeza za mishahara.
Very unfortunate when some other people have been given, like the nurses and the doctors, there are negotiations going on, and we as other professionals, we have been denied.
Kama saa hii tuko hapa hatujapata mshahara wa January, hatuna marupurupu, hata risk allowances sisi hatupewi. Sasa tungetaka kujua kutoka kwa kaunti hii yetu, kwa nini kuna watu wengine wamepewa kazi wanalipwa na wengine hawalipwi?
We as Embu chapter, we have said we are going to demonstrate until we get our allowance.
Na mtazamaji, bado tuko kwenye masuala ambayo yanafungamana na mgomo kutoka kwa wasimamizi katika vituo mbalimbali vya afya akiwemo madaktari pamoja na wale wasimamizi wa kliniki. Sasa twende kwenye ule mgomo wa wahadhiri, na tunaarifiwa kwamba wahadhiri wa vyuo vikuu vya Kenya ambao wamekuwa wakigoma kwa siku ya 35 hii leo wameapa kuendelea kuyasusia majukumu yao hadi pale serikali itakapowapa shilingi bilioni 22. Wakizungumza na wanahabari baada ya kuandamana hadi makao makuu ya Wizara ya Elimu, wahadhiri hao wameitaja hatua ya serikali kuwapa shilingi bilioni 10 wiki moja iliyopita kuwa ni kejeli na dalili kwamba serikali na wakuu wa vyuo hawako tayari kumaliza mgomo huo. Shadrack Miti aliweza kupata fursa na kufuatana na wahadhiri hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Zimekuwa siku 35 tangu wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini wasusie majukumu yao. Mgomo ambao lengo lake kuu ni kushinikiza mazungumzo na makubaliano kuhusu utekelezaji wa mkataba wa pamoja wa mwaka 2013 hadi 2017 kuhusu malipo na utaratibu wa utendakazi wa wahadhiri. Lakini kufikia sasa tunaarifiwa kwamba mazungumzo hayo yametibuka.
It is the government through IPUCCF that has refused to bargain with us. They first came up with an offer of 3%, and the mirror image of that 3% is that 10 billion sum. If you want to negotiate with lecturers, please come with a counter proposal and let it be structured. And we want it to be justifiable, that you can be able to defend it with something which is written down the way we gave you an 11-page proposal.
Ingawa awali wahadhiri walikuwa wamesisitiza kwamba lengo lao lilikuwa kushinikiza uainishaji wa mishahara yao, tumebaini kwamba sasa hali imebadilika na sasa wanataka nyongeza ya mishahara na marupurupu yao ya kati ya 20% na 30%. 30% ikiwa ni nyongeza ya mishahara na 20% ikiwa ni nyongeza ya marupurupu.
At 10th February 2017, the government through IPUCCF communicated a 10 billion offer to the 2013-2017 CBA, translating to 3.2 compounded increment on basic salary and 1.6 house allowance. Despite UASU giving a new affordable proposal, the Ministry of Education and Treasury have not facilitated IPUCCF with an enhanced counter-offer for the expeditious conclusion of 2013-2017 CBA.
Na huku ikidaiwa kwamba vipo vitisho dhidi ya baadhi ya wahadhiri. Wahadhiri kupitia muungano wameshikilia kwamba liwe liwalo, mgomo utaendelea hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa.
We denounce the use of armed police in trying to intimidate lecturers, first from the Garissa University and Meru University.
of Science and Technology.
Na kutoka hapa kwenye jumba la Jogoo, ni hayo tu ndiyo tumekuandalia kwenye taarifa zetu za saa 10, lakini mengine tutazidi kuyafuatilia katika taarifa zetu za baadaye. Mimi ni Shadrack Miti.
Asante sana Shadrack Miti, amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kuanzia hii leo asubuhi kuhusiana na mgomo huo wa wahadhiri. Mtazamaji, kabla ya kuendelea na taarifa zaidi, kukukumbusha tu kwenye muda usiokuwa mrefu pia tutakupeleka kwa njia moja kwa moja katika ukumbi wa kaunti hapa jijini Nairobi, ambapo kamati maalum ya afya kutoka bunge inaendelea kusikiza kutoka pande zote za wale ambao wamekuwa wakisimamia mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye ule mgomo wa madaktari ambao leo umeingia siku yake ya 80. Hivi sasa ni wakati wa upande wa mwajiri, hapa nikizungumzia serikali kupitia Wizara ya Afya. Kama nilivyokuelezea, Waziri Cleopa Mailu tayari alikuwa amewasili pamoja na katibu wake Muraguri ambao hivi sasa wanaendelea kuhojiwa na kamati hiyo. Lakini wacha tuendelee na taarifa kidogo, alafu tutarudi kule tukuelezee kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na majadiliano ambayo yamekuwa pia yakiendelea kuhusiana na kuusimamisha mgomo huu wa kitaifa. Rais Uhuru Kenyatta alisafiri kuelekea mjini Mogadishu kule nchini Somalia, ambako kuna sherehe ile ya kuapishwa kwa rais wa 9 wa taifa hilo. Mohamed Abdullahi almaarufu Farmajo ndiye ambaye atakayekuwa rais mpya wa nchi hiyo ambayo inaokumbwa na msukosuko kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya kundi haramu la Al-Shabaab. Kwa saa mji wa Mogadishu umewekwa doria kali kwa hofu ya wanamgambo hao kutatiza shughuli hiyo.
And those that cherish peaceful transition of power across the world very proud. I want to assure you once again, Mr. President, of Kenya's support. My administration will remain steadfast in our contribution towards the search for sustainable peace in Somalia and the realization of the aspirations of our brothers and sisters, including reconciliation and sustainable peace.
Na mtazamaji, taarifa kutoka Mogadishu kule nchini Somalia kuhusiana na sherehe hiyo ni kwamba tayari Rais Farmajo aliweza kuapishwa na sherehe hiyo ikakamilika mwendo wa saa 9 mchana wa leo. Taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia vile vile. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, ni kwamba tunaelekea tena bungeni ambapo mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir amepeana mswada ambao utakaopelekea maafisa wa polisi ambao wanaojeruhiwa au kuuawa wakiwa kazini basi wanakuwa wanafidiwa na serikali. Mswada huo aliupeana mbele ya kamati ya usalama ya bungeni na tume ya huduma kwa polisi, ambaye mwenyekiti wake Johnston Kavuludi alisema kuna haja ya kuharakishwa kwa mswada huo, huku akiahidi kutoa mapendekezo yao katika kipindi cha siku 14 zijazo.
If someone dies and dies for this country and dies for the safety of other Kenyans, and that person has put their lives at risk, how many of them are actually being compensated? And I've given you an example where if someone comes from a very, very rural area and that person intends to get some form of compensation and you're asking that person to go to Treasury, Chair, me and you right now can attest to this, that forget about a police officer, even Parliament itself sometimes being able to get expenditure from Treasury is a headache. So let us make life easy for those who are putting their lives at stake for us. That is all that this bill entails to do.
I think that is a greater reason for us to go back, research, do further analysis, do a lot of comparative studies, and come back to you when we have got proposals and inclusions of the kind that will meet the need for officers to be well taken care of.
Kwingineko, mamia ya wakazi katika mtaa wa Tasia wamejitokeza na kushiriki kwenye maandamano ya amani wakilalamikia hali mbaya ya barabara katika mitaa hiyo. Waandamanaji hao walifunga barabara ama baadhi ya barabara, wengi wakiwa na ghadhabu, huku wakimtaka gavana wa kaunti ya Nairobi Daktari Evans Kidero kuharakisha shughuli ya kurekebisha barabara mitaani humo. Mojawapo ya barabara ilianza kutengezwa mwaka jana mwezi wa Mei, lakini kufikia sasa hakuna hatua ambayo iliyochukuliwa ili kukamilisha shughuli hiyo. Wakazi wa mtaa huo sasa wanalazimika kupitia kwenye maji ya taka Kutokana na hali mbovu ya barabara hiyo. Kampuni ambayo ilipewa kandarasi kwa jina la Teven Enterprises imedaiwa kuingia mitini. Kwingineko, benki ya Gulf Africa inaendelea kupanua mbawa zake na kuwafikia wateja ambao ni wafanyabiashara wadogo baada ya kufungua tawi katika kaunti ya Nakuru. Akilifungua tawi hilo, mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Abdalla Abdul Halik aliyekuwa ameandamana na waziri wa fedha katika serikali ya kaunti ya Nakuru Ann Njenga aliwahakikishia wafanyabiashara wadogo hasa kina mama na vijana kuwa anaelewa ama inaelewa mahitaji ya benki hii, mahitaji yao. Hivyo basi benki hiyo itaangazia sana kuimarisha biashara zao. Amesema benki hiyo haijaathiriwa vile vile na vile viwango vipya vya riba kutokana na mikakati yao ambao walimeweka mbalimbali.
You lend money to a corporate or an SME or a micro financing, the rate is the same. It cannot, because the risk profile is different. What we are asking for, we need to have a risk profile and the rates need to be charged according to the risk that the bank is taking.
Naam, kutoka kaunti ya Nakuru mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kwale ambako serikali ya kaunti ya Kwale imepoteza mamilioni ya fedha kutokana na miradi duni. Miradi miwili ambayo haijakamilika kwa zaidi ya miaka 4 ni ule wa maegesho ya magari pamoja na soko na mtaro wa kupitisha maji taka. Mwanahabari Tobias Chanje anaripoti kutoka kaunti ya Kwale.
Mradi wa kwanza ni ule wa kituo cha kuegesha magari ambao ulipewa bajeti ya shilingi milioni 30 huku ule wa maji taka ukipewa shilingi milioni 22. Mradi wa taka hivi sasa unachunguzwa na kamati ya utekelezaji ya bunge la Kwale pamoja na ile ya uchukuzi kwa ubadhirifu.
Imetengenezwa sio vile BQ inatakana, pia sio vile ambavyo. Pili, mkandarasi aliyepewa hapa alifanya kazi ambayo ni shoddy, ambayo haifiki ile standard ambayo inatakana. Hakuwa previous amefanya kazi yote ya drainage. Kwa hivyo hii ni hali ya corruption ambayo ilifanyika hapa, na kamati ya implementation ya bunge la Kwale na pamoja kamati ya transport imekaa na ripoti nafikiri itateboliwa hivi karibuni, lakini hii ni hali ambayo inaweza kuleta madhara makubwa katika sehemu hii yetu ya Diani.
Japo mtaro huu wa kilomita 3 ulikuwa uchimbwe pande zote mbili za barabara kwa kima cha shilingi milioni 42, ni nusu yake tu iliyokamilika na bila mpangilio maalum. Kupitia katibu wa Wizara ya Huduma ya Umma na Utawala Nurain Mwatsahu, serikali ya Kwale imekiri makosa yaliyofanywa na kuomba muda zaidi.
Stormwater project kidogo kuna tashwishi. Mwanakandarasi ni kama ameshindwa na ile kazi. Sasa kama serikali ya kaunti tunatafuta mwanakandarasi mwingine ili apate kuendelea na kumaliza ile kazi ya stormwater project.
Kituo cha maegesho na soko ni miradi iliyoanza mwaka 2014 na baada ya mwanakandarasi wa kwanza kupewa shilingi milioni 7 alishindwa na kazi hiyo na kukabidhiwa baadaye mwanakandarasi wa pili.
This project started and the contract was given to a contractor called Bimlika International, but after 6 months or 7 months in the job, the contractor failed to satisfactorily do the job as required as per specifications. As a result of that, the contract was terminated and the due process was followed during the termination process, and we followed the procurement procedures to terminate the project.
Kinachosubiriwa ni ikiwa wanasiasa watatumia miradi kama hii katika kampeni za kisiasa. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Kwingineko, shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika na wakuu wa usalama kaunti ya Mombasa leo waliwatunuku wazee wa mitaa yapata 24 kwa harakati zao za kuinua usalama mjini Mombasa. Hafla hiyo iliongozwa na kamishna wa kaunti ya Mombasa Evans Achoki na mkurugenzi mkuu wa Haki Afrika Khalid Hussein ilinuia kutambua mchango wa wazee hao wa mitaa na kuwapa motisha katika kazi yao. Wazee wa mitaa huwa na nafasi kubwa katika jamii, hususan sasa ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu.
Kumbuke popote pale tulipo katika sekta ya maendeleo na inaelezea for done great work awardees. Na nataka kusema na sisi kama jamii, if we do not recognize and appreciate the selfless efforts that are made by these people, then we will not be doing service to ourselves.
Hawa ni kiungo muhimu sana katika usalama huko mashinani. Kuna mzee mmoja alisema saa 6 usiku anaambiwa amke, na ni kweli. Hawa hata ule paka anasumbua paka wanajua, ule punda anasumbua nyumbani hawa wanajua.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii na pumua kidogo. Tutakaporejea tena tutaendelea na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.